Jaji Othman Chande kupitia tume yake ambayo ilitengenezwa na Rais Samia Suluhu Hassan siku mbili zilizopita waliweza kuwasilisha ripoti yao kuhusu mauaji ya Oktoba 29 mwaka jana, mwaka 2025, na wakatoa ripoti kuhusu kilichofanyika siku na baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka jana. Lakini ripoti ambayo imeweza kupokelewa na maoni tofauti na maoni mseto kutoka kwa Watanzania. Kuna baadhi ambao wamesema kwamba ripoti imekaa vizuri na kuna wale ambao wameiponda sana sana tume ya Jaji Chande kusema kwamba ripoti iliyotoa sio sahihi na ni ripoti ambayo imekuja kuwatetea wauaji na imekuja kuitetea serikali na kufunika ukweli wote ambao ulijitokeza mwaka jana. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja, sababu ni mjadala ambao umekuwa ni mrefu sana. Tanzania wengi wameonyesha ghadhabu zao, lakini kuna wale ambao wamefurahishwa sana na ripoti hiyo na kuna baadhi ambao pia wamemsifia Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alitoa hotuba yake kuhusiana na tume hiyo.
Shukuru sana na tunampongeza sana mama, na sisi wajasiriamali wa Mwenge tuko pamoja na mama.
Tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa aliyoyasema. Alikiri yale yaliyotokea, alitoa faraja kwa waliopata changamoto.
Tumefurahi sana hotuba ya rais wetu Samia Suluhu kwa kupokea ripoti ya Jaji Chande.
Lakini kikubwa alisema kwamba tume ni yake, aliunda yeye na ripoti pia inamuhusu yeye, ndio maana anaimiliki, ni mali yake. Sasa nataka nikuulize, unakubaliana kwa asilimia yote ile kuhusiana na alichokisema Jaji Chande, hususan kusema kwamba baadhi ya waandamanaji, sio baadhi, anasema kwamba waandamanaji walikuwa na silaha na kulikuwa na matukio ama kulikuwa na taarifa kama tatu kuu ambazo alizitoa. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na mauaji, akasema kwamba waliotekeleza mauaji ilikuwa sio serikali bali waliotekeleza mauaji ni waandamanaji wenyewe ambao walihusika kuuana. Kwanza akasema kwamba walikuwa na silaha, bunduki na mabomu fulani hivi ambayo ni walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuweza kujeruhiana wenyewe kwa wenyewe, na ndio vitu ambavyo vilipelekea watu wakafariki dunia. Sasa wengi waliofariki dunia kwenye maandamano hayo walisema kwamba ni watu ambao waliweza kuuawa na wananchi wa kawaida wala sio polisi. Nasema kwamba miongoni mwa waliofariki pia walikuwepo polisi pamoja na watoto wao. Lakini pointi nyingine ambayo aliisema kuhusiana na machafuko hayo ama maandamano hayo, alisema kwamba polisi kiujumla walikuwa wanahusika katika kupiga risasi na risasi zao walipiga kwenye miguu, wala hazikuwa risasi za vichwa wala risasi za kutaka kumuua, kwa maana kwamba walikuwa wanafyatua risasi tu kutaka kuwatawanya na kufyatua risasi pia kutaka kujeruhi tu ama kuwatia adabu wale ambao walikuwa wanavuruga amani, lakini hamna polisi hata mmoja ama risasi hata mmoja ambayo ilihusika kumuua mwandamanaji. Lakini kingine cha tatu ambacho alikizungumzia ni kuhusiana na miili. Idadi ya watu ambao walikuwa wametangazwa na vyanzo tofauti vya habari vya kimataifa walisema kwamba walikuwa ni watu zaidi ya 10,000 na kulingana na mujibu wa ripoti ambazo ziliweza kutolewa na baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Lakini kwa ripoti ya Jaji Chande sema kwamba jumla ya watu waliofariki dunia walikuwa ni 518 pekee, yani kwa maana kwamba hawajafika hata watu 600 ambao waliweza kufariki dunia, na kusema kwamba miili ya wote ambao waliweza kufariki dunia iliweza kutambulika na ndugu jamaa, na wakachukua miili yao wakaenda kuizika, lakini kulikuwa na miili kama sita tu ambayo haikuweza kutambulika na kuweza kuchukuliwa, lakini miili yote pia ilipatikana ikiwa na majeraha ya ncha kali, yani mtu ambaye amepigwa na ncha kali, na sasa hapo risasi hazikuhusika. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ilikuwa jumla ya vifo vilivyotokana na ghasia za uchaguzi mkuu ni 518 ambao wanaume ni 490 sawa na asilimia 94.6 na wanawake ni 28 sawa na asilimia 5.4. Wingi kati ya vifo hivyo vilikuwa sio vya kawaida, yani unnatural.
Taarifa hizi tatu kuu, pamoja na kwamba ripoti ilikuwa ni ndefu, alizungumzia mambo mengi sana, lakini anasema kwamba mauaji yaliyojitokeza polisi watakuwa hawakuhusika kama vile ambavyo media za nje ama vyombo vya habari kutoka nje ya Tanzania vya kimataifa vilikuwa vinaripoti. Lakini taarifa nyingine ambayo aliweza kuisoma ni kwamba serikali ilijitahidi kuweza kuzuia machafuko hayo kwa asilimia kubwa na kwa kutumia weledi mkubwa zaidi. Rais Samia Suluhu Hassan pia alikuja kuitetea na kusema kwamba wengi pia ambao walikuja kuandamana walikuwa sio raia wa Kitanzania kwanza, lakini pia kwa wachache ambao waliandamana ambao sio raia wa Kitanzania walilipwa pesa kabla ya kuingia mtaani. Lakini kingine kwamba Jaji Chande naye kwa upande wake na mwenyewe akaja akasema kwamba vijana wa bodaboda na vijana wasiokuwa mitaani wenye kurandaranda wasiokuwa na kazi ndio waliotumika ili kuweza kuzua vurugu, wakalipwa pesa ili waingie mtaani. Lakini swali linakuja, vijana Mtaani na hao bodaboda, kumbe walikuwa sio wa Tanzania, maana alisema kwamba waliokuwa wanaandamana walikuwa sio raia wa Kitanzania, lakini ripoti tena ikaja kusema kwamba walikuwa ni bodaboda na raia ama vijana wa mtaani, wale wenye kurandaranda. Lakini pia kulikuwepo na taarifa kusema kwamba waandamanaji walikuwa wakilipwa pesa, lakini hawajasema alikuwa akilipa pesa ni nani. Lakini Lazaro Nyalandu ambaye pia ni mshauri mkuu wa rais, wakati anafanya mahojiano na kituo cha Sky News, akawa anasema kwamba katika utafiti wao na uchunguzi wao waliweza kutembelea zaidi ya familia 1323 hivi kama sijakosea, takwimu zangu huenda sio sahihi kabisa kwa asilimia 100, lakini alisema zaidi ya 1000 familia zilitembelea, na hizi ni familia za wale wafiwa ambao walikuwa wamepoteza ndugu zao na jamaa zao kwenye maandamano hayo. Lakini anakuja kusema kwamba waliofariki walikuwa 518 pekee. Sasa swali ambalo wengi walikuwa wanajiuliza, kama kila familia katika familia zote zilikuwa ni familia 1300, zaidi ya 1300, na kila familia ilikuwa na mfiwa, inakuwaje katika familia zote 300 ambapo kila familia ina mfiwa ama ina mtu ambaye wamempoteza katika maandamano, idadi inakuja kuwa 518? Hii ni moja kati ya takwimu ambayo kidogo ilikuwa haingii akilini.
The commission went to over 1,323 families of those who were dead or missing.
Sasa naacha swali kwako, unahisi kwamba hii tume imetia doa zaidi katika kilichofanyika ama ndio imekuja kuliponya taifa kutokana na kilichotokea? Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.